Hali ya kuongezeka kwa viwango vya maji ya ziwa Baringo imesababisha kuzama kwa mashamba makubwa makubwa na kuwalazimu maelfu ya watu kuhama makazi yao. Kuna hofu sasa ya kutokea kwa janga la kimazingira iwapo hatua hazitachukuliwa kukomesha ongezeko la maji katika ziwa hilo.
Hili ni ziwa Baringo katika eneo la Rift Valley. Ni chemichemi ya maji kwa watu wengi. Baada ya miezi kadhaa ya mvua kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa, maji katika ziwa hili yameongezeka kwa viwango vya kuogofya. Maelfu ya ekari za mashamba zimezama tayari na mamia ya watu wameachwa bila makazi. Kuna hofu kuwa maji hayo sasa yanatishia kuangamiza wanyama wa porini.
Tunaona milima imekuwa kidogo kwa sababu ya maji, ambaye sasa tumeona wanyama karibu sasa ishinde mahali pa kutembea, na hiyo wanyama wanachukuanga distance mingi mrefu, ambaye sasa tunaona sasa maji wamefunga mali walikuwa wakitembea. Hata saa hizi kuna wengine wamefungia kama mahali pengine kidogo, ambaye ikichukua saa hizi kama wiki mbili tatu ataweza koma kwa hiyo maji.
Wakazi wamepoteza matumaini ya maji hayo kupungua na wanataka hatua ichukuliwe ili kunusuru sekta muhimu za utalii na kilimo.
Mimi naona saa hii maji imeongezeka kwa kilomita karibu kilomita 1 saa hii kutoka kutemi kama umbali hivi. Lakini saa hii tunaona maji imekuja sasa mpaka ile distance sasa ambayo ya milima imeenda imechukuliwa sana na maji, ambayo sasa imebaki mali kidogo ambayo hatujui kama ikinyesha kuendelea kunyesha namna hii, hatujui kama itaweza maliza mwaka ama itakuwa namna gani.
Wamesema ukataji wa miti umesababisha ziwa hilo kujawa na mchanga. Ups. Kwa wakazi sasa ni pilkapilka za kujinusuru kutokana na athari za mabadiliko hayo ya hali ya hewa. Purity Museo, Darubini.